You are good and your mercy is forever. Hallelujah. Lord, you are good and your mercy is forever. Hallelujah. We say you are good and your mercy is forever. Hallelujah. Oh, you are good and your mercy is forevermore. Hallelujah. Oh, Jehovah. You are the Most High. Hallelujah, Jehovah. You are the Most High. Hallelujah, Jehovah. You are the Most
Yeah, you are the Most High God.
You are the Most High You are the Most
Jesus, you are, you are the Most High God.
You are the Most
You are, there is no one else like you. You are.
You are the Most
Hey, oh, you are the Most High God.
You are the Most High
I just come on, give him a dance. He's the Most High God. His word says, if he be lifted high, then he will draw men to himself. His name is Jehovah Rapha, the Lord God who heals our diseases. Hallelujah. Give him a dance. Jehovah, eh. Jehovah, Jehovah, eh, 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 Jehovah. One more time, Jehovah.
Jehovah,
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 Jehovah, eh.
Jehovah,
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 Jehovah.
Jehovah,
Tunakuinua Bwana wastahili Jehovah.
Jehovah,
Jehovah, eh.
Jehovah,
Jehovah, Jehovah. Jehovah, eh,
Jehovah,
Jehovah, Jehovah.
Jehovah.
Hakuna kama wewe Bwana.
Jehovah,
Sijaona kama wewe.
Jehovah.
Tunasema Jehovah,
Jehovah,
Hakuna Mungu mwingine kando na wewe Bwana.
Jehovah.
Wastahili sifa Jehovah,
Jehovah,
Jehovah.
Jehovah.
One more time, Jehovah.
Jehovah,
Jehovah, Jehovah.
Jehovah.
Hakuna kama wewe Baba.
Jehovah,
Sijaona kama wewe.
Jehovah.
Ah, give him a wave offering in this morning. Hallelujah. Hallelujah. Come on. There is no one like Jehovah. Jehovah, eh. Jehovah, ah, Jehovah, eh.
Jehovah,
Jehovah, Hallelujah. Come on, give him praise. This kind God, another one no day.
This kind God, another one, no
Yeah, this kind God, another one no day.
This kind God, another one, no
Yeah, this kind God, another one no day.
This kind God, another one, no
Baba, this kind God, another one no day.
This kind God, another one, no
Yeah, this kind God, another one no day.
This kind God, another one, no
Oh, this kind God, another one no day.
This kind God, another one, no
Yeah, cheza, cheza, cheza. Mpe sifa na utukufu Bwana. Cheza, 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 cheza. Mpe sifa, mpe sifa. Yesu ni wangu wa uzima wa milele, sina mwingine, yeye ndiye Bwana wa uzima. Cheza. Aya, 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 aya. Cheza. Cheza, cheza, cheza. Mpe sifa. 2, 1, 2, 3, let's go. Cheza. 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 A 1, a 2, a 1, 2, 3, let's go. Cheza. Cheza, cheza, cheza. A 1, a 2, a 1, 2, 3, let's go. Haya, cheza. Eh, eh. Eh, eh. Eh, eh. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Nasema Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Nasema Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Nasema Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Baba wa uzima wa uzima wa uzima Baba wa uzima Baba wa uzima Yawe wa uzima Yesu wa uzima Baba wa uzima.
Wa milele. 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 Wa milele.
Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Nasema Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Haya, twende. Cheza. Hey, Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Sema Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Hey, Baba wa uzima, Yesu wa uzima, Hey, Baba wa uzima, Yesu wa
Wa milele. Wa milele. Wa milele.
Yeah. Cheza. Hebu achilia shangwe, vifijo na nderemo. Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, wa uzima wa milele.
Nasema Yesu ni wangu, ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu, wa uzima wa milele.
E Baba wa uzima Yesu wa uzima Yawe wa uzima Baba wa uzima Yesu wa uzima Baba wa uzima Yawe wa uzima Wa uzima Yesu wa uzima
wa milele. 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 Wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu
Yeah. Nasema wa uzima, wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima, Yesu wa uzima. Ruka kwa Bwana namna hii, haleluya. Turukie na stahili sifa za mioyo yetu. Haleluya. Haya, tubadilishe. Twende. Hey. Ruka kwa Yesu namna hii, haleluya. Hey. Haya. Twende namna hii. Hey. Yesu wa uzima, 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 yeye wa uzima, Yesu wa uzima. Jesus. Haleluya, tumshangilie Yesu. Anastahili kuabudiwa, anastahili kupewa sifa. Rimashata yalama. Fungua sauti yako kwa Bwana, inua sauti yako kwa Bwana. Anastahili asubuhi ya leo. Bwana, tunakuabudu, ni wewe wastahili, ni wewe unaweza. Rikashataya na mazinta la mazia rika na mashanta la bazeketerere bozanda. We bless your name, O God. Rima shanta la mazikata. Thank you, Lord.
We give you praise.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Sema Baba, hey Baba, hey muite Baba, hey Baba, hey mbele zako mimi Baba, hey mikono yangu, hey Baba, hey sema Baba, Baba, hey Baba, mimi Baba, hey sema Yesu, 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 hey muite Yesu, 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 hey sema Roho, Roho Mtakatifu Bwana, hey sema Roho, Roho, mbele zako, mbele zako Bwana, mbele zako ninainama. Mimi Yesu, Bwana, mbele zako ninainama. Yesu, mbele zako ninasujudu Baba. Baba, mbele zako ninainama, ninainama kitini pako, mbele zako ninainama. Baba, mbele zako ninainama. Baba, mikono yangu ninainua, mikono yangu ninainua mbele zako, mikono yangu ninainua. Baba, mikono yangu Baba, sema Yesu, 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 wewe unastahili Yesu, Yesu, mbele zako nainama. Baba, mikono yangu, Yesu, mbele zako ninainama. Yesu, mbele zako ninainama. Yesu, mbele zako ninainama. Yesu wangu, oh, mikono yangu, mikono yangu Bwana, ninainua mikono yangu, mikono yangu ninainua Bwana. Sema Roho, unaitusaidia tunaposhindwa Bwana. Sema Roho, sema Roho, sema Roho, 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 mbele zako mimi Bwana, mbele zako, mbele zako ninainama, mbele zako ninainama. Yesu wangu, mbele zako ninainama. Baba, mbele zako ninainama. Roho, mbele zako ninainama. Roho wewe, mikono yangu, tunainua mikono kwako Bwana. Mikono yangu, oh Baba, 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 mimi sina baba mwingine, kimbilio langu ni wewe, msaada wangu ni wewe. Baba, Baba, mbele zako, mbele zako, mbele zako, mbele Mbele zako, mbele zako Bwana, mikono yangu, mikono yangu ninainua Bwana, mikono yangu ninainua kwako. Mikono yangu ninainua kwako, mikono yangu ninainua kwako. Kanisa tuseme Baba. Sema Baba. Sema Baba. Baba. Sema Roho. Roho. Sema Roho. Roho Mtakatifu. Sema Yesu. Jina lipitalo majina yote. Mbele zako Yesu, mbele zako mimi Bwana, mbele zako Yesu, oh, mikono yangu Bwana, Shika, inua sauti yako kwa Bwana. Rima shaka la mama mama. Bwana, ni wewe tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Ni wewe tunakutukuza, ni wewe tunakuinua Bwana, ni wewe msaada wetu wa karibu, ngao yetu na ngome yetu ni wewe Bwana. Tunaposhindwa ni wewe unayetusaidia, tunaposhindwa ni wewe unatuinua Bwana. Asubuhi ya leo tunakuabudu Bwana. Rima shakala mashantala mama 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 mama. Tunakuinulia mikono yetu, tunakuinulia mioyo yetu, tunakuinulia sadaka zetu Bwana. Oh my God. Shikataya na mama. Shikataya na mama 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 mama. We bless your name, Jesus. Shikara mashandarama. Rima seketa la la mashelelelebo. Rima seketa la mashandarabo zikata. Tunakuabudu Bwana, tunakuhimidi Bwana. We bless your name, Jesus. Oh, sha-la-la-la-la-la-la-la. We bless your holy name, Jesus. Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe. Umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana. Mwambie vizazi
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa, ewe Bwana.
vya kufahamu Bwana, uliye na uliye kazi zako Bwana, umetukuka, Sema tena vizazi
Vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa,
vya kufahamu uliye na uliye kazi zako ukuu umetukuka Bwana, Fahamu uliye
wewe Mungu wa kale
na uliye oh, kazi zako Bwana
Mungu wa leo, zaonyesha
wako
wako wewe
umetukuka,
umeinuliwa ewe Bwana.
Sema kweli wewe,
Kweli wewe,
wewe,
wewe ni Mungu.
Tunasema wewe pekee,
Kweli wewe
wewe wastahili Bwana.
wastahili.
Umeketi
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
kwenye kiti, umejivika
umejivika utukufu.
Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu.
Nasema kweli wewe,
Kweli wewe,
hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Wewe ni Mungu.
Kweli wewe,
Kweli wewe
wastahili
wastahili.
Bwana, umeketi
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
kwenye kiti, umejivika,
utukufu.
Umejivika utukufu Bwana.
Wewe ni Mungu.
Kweli wewe,
Kweli wewe,
wewe,
wewe ni Mungu.
Hakuna wa mfano wako.
Kweli wewe
Wastahili Bwana.
Wastahili.
Umejivika
Umeketi juu sana
Bwana,
kwenye kiti cha enzi,
umejivika
umejivika utukufu.
Wewe, nasema kweli wewe,
Kweli wewe,
hatuna wa kulinganisha na wewe Bwana. Kweli wewe, oh, unastahili Bwana.
kweli wewe Wastahili.
Umeketi, umeketi Bwana,
Umeketi juu sana
kwenye kiti cha
kwenye kiti cha enzi,
umejivika, Oh Bwana.
umejivika utukufu. Wewe ni Mungu.
Kanisa tumwambie kweli wewe,
Kweli wewe,
yeah. Kweli wewe wastahili Bwana, umeketi kwenye kiti, umejivika wewe, nasema kweli wewe, kweli wewe, kweli wewe, wastahili, wastahili, ni wewe umeketi
Keti juu sana
kwenye kiti,
kwenye kiti cha enzi,
oh, umejivika, wewe ni Mungu. Nasema kweli wewe,
kweli wewe,
kweli wewe, Oh, kweli wewe,
ni Mungu. Kweli wewe
wewe wastahili Bwana, ni wewe umeketi
wastahili. Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi,
kwenye kiti Bwana, umejivika
umejivika utukufu.
wewe, umejivika utukufu Bwana, umejivika utukufu wewe ni umejivika utukufu,
Wewe ni umejivika utukufu. Wewe ni Mungu.
Mama, mama, mama.
Orakashakatana mama.
Kweli wewe.
Uzantana baganda lalaba.
Oh, ni wewe Bwana.
Oh, tunakutukuza, tunakuheshimu Bwana.
Umejivika
Oh, tunakutukuza, tunakuheshimu Bwana. Jina lako lastahili kuheshimiwa. Jina lako lastahili kutukuzwa. Jina lako lastahili kuhimidiwa Bwana. Kweli mfalme, wewe ndiye Mungu ambaye umejivika utukufu wote Bwana. Tunakutukuza, tunakuheshimu asubuhi ya leo. Oh, we magnify you, Jesus. We adore your holy name and we exalt your holy name. Great is your power. Great is your power. Great is your power. We worship you, Father, and we magnify your name. Tunakutukuza, tunakuabudu, tunakuheshimu. Tunakuheshimu, tunakuheshimu. Come on, lift up your hands above your head this morning. Our Father is here. Jesus is in our midst today. The Holy Spirit is here today. The presence of God is here with us. Father, we thank you. We lift up our hands to honor you. We lift up our hands to worship you. We lift up our hands as a sign of surrender to you. Oh Lord, we feel your presence in our midst today. We feel your presence in our midst today. We feel your presence in our midst today. And Lord, we lift up our hands, oh God. Accept this worship this morning. Accept this worship this morning. Accept this worship this morning. To you belongs the power. To you belongs the honor. To you belongs the adoration. We give you the glory, the praise, and the power. Lift up your hands again and give him a celebration of praise. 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 He is worthy to be magnified. Your name is worthy, Lord. Your name is worthy, Lord. Come on, stretch forth your hands towards our Sunday school children this morning. Our Father, our God, to you belongs the power. To you belongs authority. This morning, Lord, we declare that our children are blessed. This morning, we declare that this is the generation that will serve you. This morning, we declare that this is like the Jacob generation, a generation that will cling unto you, Lord, and they will say, Lord, we will not leave you until you bless us. And this is the Phineas generation that we are raising in this ministry. And we commit them today to the ministry of the power of your word. And we pray that today your teachers that you have anointed, Lord, as they minister your word, that our children will receive your word with joy and gladness. And this word will never depart from them in Jesus' name. We declare that our children are blessed together with their teachers today. We declare that they are blessed together in Jesus' name. May you receive the honor even to their giving, Lord, that they give to you today. We declare that this giving is acceptable before thee. We bless them in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Can we all shout a bigger amen?
Put your hands together for Jesus.
Yesu, kila mmoja aseme amina. Nampe Bwana sadaka ya mikono yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Please turn to your neighbor and tell your neighbor, I bless you. I celebrate you.
Geukia jirani yako mwambie nakubariki na kusherekea.
Welcome to Lighthouse, where everybody is somebody.
Karibu Lighthouse ambapo kila mtu ni mtu.
And you are that somebody.
Je, umemfikia mtu?
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor, I see you changing levels.
Mwambie na kuona ukibadilisha viwango.
I see you changing levels. Naona ukibadilisha viwango.
Naona ukibadilisha viwango.
Naona ukiburuka. Naona ukipaa.
Kipaa.
Naona ukikaa na wakuu.
Kipaa.
Naona Mungu akikunyanyua.
Hallelujah.
Naona Mungu akikufungulia milango. Hamusemi. Kwani nini mbaya na watena na majirani? Siwaambie. Mwambie nimebarikiwa na Bwana. Haleluya. Mwambie umbali huu ni Bwana. Kama asemi ni sawa, mgeukie huyu mwingine. Mwambie umbali huu ni Yesu.
Umbali huu ni
Ukiona ninang'ara, ukiona ninatabasamu, ukiona ninasonga mbele, hujua nimebarikiwa. Haleluya.
Hallelujah.
Nasonga mbele.
Nasonga mbele,
Nasonga mbele.
nasonga mbele kabla nipokee Bwana Yesu.
Haya. Haya, haya, haya.
Barikingi sana. Yaani tangu nimjue Yesu, tangu nimpokee Yesu, sijakwama kwa maisha. Sijakwama kwa maisha. Ninaondoka, ninasonga mbele. Tangu nimpokee Yesu, nimebarikiwa.
Hallelujah.
Nina kibali.
Hallelujah.
Wakati uliopita sikuwa na sura, lakini nilipompokea Yesu nikawa na sura mzuri. Bwana asifiwe. Nasonga mbele,
Nasonga mbele,
nasonga mbele yo,
nasonga mbele, tangu nipokee Bwana Yesu. Nasonga mbele,
oh, nasonga mbele,
nasonga mbele,
nasonga mbele,
nasonga mbele, tangu nipokee Bwana Yesu. Nasonga mbele,
naona mbali,
naona mbali,
oh, naona mbali yo,
naona mbali, tangu nipokee Bwana Yesu.
naona, oh, naona mbali,
Naona mbali,
oh, naona mbali yo,
naona mbali, tangu nipokee Bwana Yesu. Naona mbali.
Hallelujah. Piga Yesu makofi kama unaona mbali. Thank you, Jesus. Naweza keti. Fan mtaikalie wimbo eh? Tutaimba. God bless you. Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
So I welcome you to this new month of November.
Ninawakaribisheni kwa mwezi huu mpya wa Novemba.
This is your season of harvest.
Haya ni majira yako ya mavuno.
What you've been sowing, what you've been planting, you are taking delivery of it.
Kile ambacho umekuwa ukipanda, kile ambacho umekuwa ukipanda, unapokea mavuno yake.
You are receiving your harvest this season.
Unapokea mavuno yako msimu huu.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
I want you to position yourself
Nataka ujiweke tayari
to receive your blessings, to receive your harvest.
kupokea baraka zako, kupokea mavuno yako.
And so I want to talk about how to position for harvest.
Kwa hivyo nataka kunena kuhusu jinsi ya kujiandaa kwa ajili ya mavuno,
How to position yourself for your harvest.
jinsi ya kuweka tayari kwa ajili ya mavuno yako.
Listen, beloved, we are ordained to enjoy harvest life.
Nisikize wapendwa, tumeandaliwa kufurahia mavuno katika maisha.
Life is controlled by the law of seed time and harvest.
Maisha yanaendeshwa na sheria ya kuvuna na kupanda, kupanda na kuvuna.
Sowing and reaping. So as a child of God, you must enjoy your harvest.
Kwa hivyo kama mwana wa Mungu ni lazima ufurahie mavuno yako.
You must enjoy harvest.
Ni lazima ufurahie mavuno.
We are ordained and redeemed to enjoy harvest in life.
Tumekombolewa ili kuweza kufurahia mavuno katika maisha.
A life of a believer without harvest is a dry life.
Maisha ya muumini bila mavuno ni maisha yaliyo kavu.
Every believer should enjoy harvest.
Kila muumini lazima afurahie mavuno.
A life without harvest, a life without results, a life without outcome
Maisha bila mavuno, maisha bila matukio, maisha bila matukio ni maisha yaliyo kavu.
is a dry life. Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
And I want you to understand, harvest will only come when you have sown adequate seed.
Nataka uelewe, mavuno yatakuja tu unapoweka mbegu za wasawa.
Harvest will come when you've sown adequate and quality seed.
Mavuno yatakuja wakati umeweka mbegu ya dhamana na inayotosha.
No seeding, no harvest.
Bila kupanda hauvuni.
Can I hear your amen?
Nisikie amina yako.
No seeding, no harvest.
Bila kupanda hauvuni.
Can you say it louder? No seeding, no harvest.
Bila kupanda hauvuni.
Until you sow something, you reap nothing.
Hadi unapopanda hautavuna chochote.
Until you sow something, until you plant something.
Mpaka upande kitu ndiposa utavuna.
You will reap nothing.
Hautavuna chochote.
A seed of nothing guarantees a season of nothing.
Mbegu iliyo bure ni sawasawa na mavuno iliyo bure.
Bila kupanda hakuna kuvuna.
Yeah.
A seed of nothing
Bila kupanda
guarantees a season of nothing.
inahakikisha kutokuvuna.
That shall not be your portion.
Hiyo sio sehemu yako.
Say, I am a sower.
Sema mimi ni mpanzi.
Say, I am a planter.
Mimi ni mpanzi.
Say, I am a good spiritual farmer.
Mimi ni mkulima wa kikweli wa kiroho.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Harvest is what you receive after seeding.
Mavuno ni kile unachopokea baada ya kupanda.
Every farmer after sowing looks forward for a good pamba harvest.
Kila mkulima anapopanda anatazamia mavuno ya teletele.
This is your season of harvest.
Hii ni msimu wako wa mavuno.
Position yourself for a good harvest.
Jiweke tayari kwa ajili ya mavuno mazuri.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
And the prophet Isaiah says in Isaiah 65 and verse 21 to 24,
Na nabii Isaya anasema katika Isaya 66:22-24,
he says, they shall build houses and inhabit them.
anasema watajenga manyumba na kukaa ndani yake.
Building houses and inhabiting them is harvest.
Kujenga manyumba na kuweza kukaa ndani ni mavuno.
You cannot build and another inhabit.
Huwezi jenga na mwingine aishi.
That is a curse.
Hiyo ni laana.
That is an error.
Hiyo ni makosa.
Are you hearing what I'm saying?
Je, unasikiza ninachosema?
You will build houses and inhabit them.
Utajenga nyumba na utakaa.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana litukuzwe.
You cannot build and another one inhabits.
Hauwezi jenga na mwingine akuje kukaa.
That is an error.
Hiyo ni makosa.
That is a mistake.
Hiyo ni makosa kabisa.
And the prophet continues to say, they shall plant vineyards and eat their fruit.
Na nabii anaendelea kusema watapanda mizabibu na watakula matunda yake.
Your harvest shall not be eaten by another one.
Mavuno yako hayataliwa na mtu mwingine.
Your harvest shall not be destroyed.
Mavuno yako hayataharibiwa.
What you plant, you will eat.
Kile unapanda utavuna.
What you plant, you will harvest.
Kile unapanda utavuna.
What you sow, you will reap.
Unachokipanda utavuna.
Nobody will eat the fruit of your vineyard.
Hakuna yeyote atakayekula matunda ya mizabibu yako.
No one will stand on behalf of your children.
Hakuna atakayesimama kwa niaba ya watoto wako.
You will represent your children in their wedding.
Utawakilisha watoto wako kwenye ndoa zao.
Nobody will stand on your behalf because you've labored to see the success of your children.
Hakuna atakayekusimamia kwa sababu umetenda kazi. Pokea kuona ufanisi wa watoto wako.
You must enjoy the fruit.
Ni lazima ufurahie matunda.
You must enjoy the fruit.
Ni lazima ufurahie matunda.
Nobody will stand on your behalf.
Hakuna atakayesimama kwa niaba yako.
Nobody will stand on your behalf.
Hakuna atakayesimama kwa niaba yako.
You will not send somebody to represent you.
Hautamtuma mtu kukuwakilisha.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
And that is the blessedness of sowing and reaping.
Na hiyo ndio baraka ya kupanda na kuvuna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna mtu atachukua promotion yako.
Oh yes.
Your promotion is your own. Nobody else will take it from you.
Hakuna yeyote atakayechukua kutoka kwako.
You will plant vineyards and you will eat the fruit thereof.
Mtapanda mizeituni na mtakula matunda yake.
They shall not plant and another eat.
Hamtapanda na wengine wakule.
For as the days of a tree, so shall be the days of my people.
Kama vile siku za mti zilivyo, ndivyo siku za watu wangu zitakavyokuwa.
Listen, my elect shall long enjoy the work of their hands.
Wateule wangu
The work of your hands.
watafurahia kazi ya mikono yao, matunda ya mikono yako.
The fruit of your hands. That is your harvest.
Hiyo ni mavuno yako.
That is your harvest.
Hiyo ni mavuno yako.
And he continues to say, verse 23,
Anaendelea kusema mstari wa 23,
they shall not labor in vain,
hawatafanya kazi ya bure,
nor bring forth children for trouble.
ama wazee watoto walio na shida.
Hallelujah.
Haleluya.
The blessing of the Lord maketh rich and adds no sorrow to it.
Baraka za Bwana zinatajirisha na haziongezi huzuni.
So you will enjoy your children
Kwa hivyo utafurahia watoto wako na watoto wa watoto wako.
and your grandchildren. Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
We shall not labor in vain.
Hautafanya kazi ya bure.
We shall not labor to bring our children in the Lord and not see their progress in the Lord.
Hautafanya kazi ya kuwaleta watoto kwa Bwana na usione ufanisi wao katika Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
For they shall be the descendants of the blessed of the Lord,
kwa maana watakuwa vizazi vya wabarikiwa wa Bwana
and their offspring with them. Verse 24. And it shall come to pass that before they call, I will answer.
na vizazi vyao. Na itakuwa ya kwamba kabla hawajaitana nitajibu.
Amen. You must see answers to your prayer.
Ni lazima uone majibu ya maombi yako,
The harvest of your prayers.
mavuno ya maombi yako.
No prayers, no harvest, no answer.
Bila maombi hakuna kujibiwa.
Those people that do not like to pray, you must sow prayer to see answers to your prayers.
Watu ambao hawapendi kuomba, ni lazima upande maombi uone majibu ya maombi yako.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah. And so I want you to understand,
Haleluya. Kwa hivyo nataka uelewe,
harvest is a time of joy and celebration.
wakati wa mavuno ni wakati wa kufurahia.
Everyone is happy when receiving harvest.
Kila mtu ana furaha tunapoona mavuno.
Everyone is joyful when receiving harvest.
Kila mtu anasherekea wakati tunapokea mavuno.
Harvest time is a time of joy and celebration.
Wakati wa mavuno ni wakati wa furaha na kusherekea.
And harvest occur daily in our lives.
Na mavuno hutendeka kila siku maishani mwetu.
Did you hear what I said?
Je, ulisikia nilichosema?
Harvest happens daily or occurs daily in our lives.
Mavuno hutendeka kila siku maishani mwetu.
Anyone who blesses you,
Kila mtu anayekubariki anakutia moyo,
encourages you, corrects and strengthens and improves your life,
anakemea na kukutia nguvu maisha yako.
that's your harvest.
Haya ni mavuno yako.
That's your harvest.
Haya ni mavuno yako.
That is your harvest.
Haya ni mavuno yako.
Anybody that blesses your life,
Kila mtu anayebariki maisha yako,
anybody that encourages you, anybody that improves your life, adds value to your life, you must celebrate, for that is your harvest.
kila mtu anayekutia moyo, kila mtu anayeongeza maisha yake, anayeongezea katika maisha yako, ni lazima usherekee, kwa maana hiyo ni mavuno yako.
If you've sown encouraging others, others will encourage you.
Kama umepanda kutia watu moyo, watu wengine watakutia moyo.
If you've sown blessing others, others will bless you.
Ikiwa umepanda kubariki watu, watu wengine watakubariki.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
If you're always improving someone's life, others will seek to improve you.
Kama kila mara unatia faida kwa maisha ya watu, watu watakuongezea.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
An idea that God plants into your mind has the potential of helping others, and that is your harvest.
Wazo ambalo Mungu anaweka katika mawazo yako, hilo lina nafasi ya kuongeza katika maisha ya watu, na hayo ni mavuno.
An idea that God plants in your mind or in your heart
Wazo ambalo Mungu anaweka katika moyo wako kuwasaidia wengine, hayo ni mavuno yako.
to help others, that is your harvest. People coming into your life as destiny helpers,
Watu wakija katika maisha yako kama wasaidizi, hayo ni mavuno yako.
that is your harvest. And that is why you must be a destiny helper for someone.
Na ndiposa unatakiwa kuwa msaidizi wa mtu mwingine
For in order to provoke destiny helpers,
ili ukaweze kuchochea wasaidizi wengine.
you must be a destiny helper.
Ni lazima uwe msaidizi.
So when destiny helpers come to your life
Kwa hivyo wakati wasaidizi wanapokuja katika maisha yako kukusaidia, hayo ni mavuno.
to help you, that is your harvest. I pray that God may bring destiny helpers on your way.
Ninaomba Mungu akuletee wasaidizi wa hatima katika maisha yako.
I pray in the name of Jesus Christ that God bring destiny helpers on your way.
Ninaomba katika jina la Yesu. Mungu alete wasaidizi wa hatima katika maisha yako.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Having a good marriage and a good family, that is a harvest. That is a harvest.
Kuwa na ndoa nzuri na jamii nzuri, hayo ni mavuno.
When your children progress well, that is harvest.
Watoto wako wanapoendelea vizuri, hayo ni mavuno.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in 2 Corinthians chapter 9 and verse 10,
Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 9:10, Biblia inasema
the Bible says, 2 Corinthians chapter 9 and verse 10,
Wakorintho wa pili 9:10,
now may he who supplies seed to the sower and bread for food supply and multiply the seed you have sown and increase the fruits of your righteousness.
na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye ataongezea mazao ya haki yenu.
If you continue sowing seed,
Ikiwa unaendelea kupanda mbegu,
God will continue to supply it.
Mungu ataendelea kukupa zaidi.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Galatians chapter 6 and verse 9
Wagalatia 6:9 inatutia moyo
encourages us not to get tired in doing good.
tusichoke kwa kutenda mema.
Don't be
Usichoke.
Never tire in doing good.
Usichoke kutenda mema.
Never be tired in praying for someone.
Usichoke kumwombea mtu.
Don't be tired serving God.
Usichoke kumtumikia Mungu.
Don't be tired visiting the sick.
Usichoke kuwatembelea wagonjwa.
Don't be tired preaching the gospel.
Usichoke kuhubiri Injili.
The Bible says in due season, there is a season, there is a due season of harvest.
Biblia inasema kwa majira sawa sawa ya mavuno
You will reap if you do not lose heart.
utavuna ikiwa hautazimia moyo.
Many believers lose their harvest because they get tired.
Waumini wengi wanapoteza mavuno yao kwa maana wanachoka.
Never be tired.
Usichoke.
Never be tired. Do not faint.
Usichoke. Usiwahi kuzimia moyo.
Do not grow weary.
Usichoke.
The Bible says he gives strength to the weak.
Biblia inasema anawatia nguvu walio dhaifu.
Never be tired.
Usichoke kabisa.
In due season, you will harvest.
Kwa majira yake utavuna.
In due season, you will experience your harvest.
Kwa majira yake utapata mavuno yako,
If only you do not lose heart.
ikiwa tu hautazimia moyo.
Listen to these principles of harvest.
Sikia kanuni hizi za mavuno.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja kanisa?
Are you enjoying this gospel?
Je, mnafurahia injili hii?
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
I prayed and God gave me this sermon.
Ninashukuru ya kwamba Mungu alinipa ujumbe.
And I know this sermon is for someone.
Ninajua ujumbe huu ni wa mtu.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Listen to these laws of harvest or principles of harvest.
Sikiza kanuni hizi za mavuno.
Number one, what you sow is what you reap.
Kanuni ya kwanza, unachokipanda ndicho unachovuna.
True or not true?
Je, ni kweli au sio?
True or false?
Ni kweli au sio?
Kweli ama si kweli? What you sow is what you reap.
Unachokipanda ndicho unachokivuna.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the most fundamental principle.
Hii ni kanuni ambayo ni ya imara.
Meaning that the type of action or seed you plant will determine the outcome.
Aina ya kitendo ama mbegu unayopanda itadhihirisha matokeo yake.
Good actions equals to good actions.
Vitendo vizuri vinaleta matendo mazuri.
Bad actions equals to bad actions.
Vitendo viovu vinadhihirisha matendo maovu.
If you sow good seeds in your children, you will see the fruit of good. You'll see the good fruit.
Ukipanda mbegu nzuri kwa watoto wako, utavuna matunda mazuri.
Ukikata wengine, hata wewe utakatwa. Are we together? Na hiyo ni principle, it cannot be changed.
Hiyo ni kanuni ambayo haibadilishwi.
If you cut other people's legs,
Ukikata watu wengine miguu,
direct translation, cutting people's legs, going ahead of others and destroying their reputation, you also will harvest the same.
ukiharibu watu wengine, pia na wewe utavuna hivyo hivyo.
And God cannot be mocked.
Na Mungu hadhihakiwi.
Whatsoever a man sows, he
Chochote mwanadamu anapanda,
shall also reap.
hicho hicho pia atavuna.
Hallelujah.
Haleluya.
What you sow is what you reap.
Unachokipanda ndicho unachovuna.
If you sow rebellion, you will reap rebellion.
Ukipanda uasi utavuna hiyo hiyo.
Rudia tena.
Ukipanda uasi utavuna uasi.
If you destroy someone's marriage, yours also will be destroyed.
Ukiharibu ndoa ya mtu, yako pia itaharibiwa.
If you stand with someone, support someone, someone will stand with you.
Ikiwa utasimama na mtu, mtu mwingine atasimama na wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
What you sow is what you reap.
Unachokipanda ndicho utakachokivuna.
The generous soul will be made rich,
Anayepanda kwa ukarimu atatajirishwa,
and you waters will also be watered in some.
na anayenywesha pia atanyweshwa.
Proverbs chapter 11 and verse 25.
Methali 11:25.
A generous soul shall be made rich.
Anayepanda kwa ukarimu atatajirishwa.
Yeyote ambaye ni mkarimu atanenepeshwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukipanda mema unapokea mema. Ukiwa mtu karimu hata wewe utanenepeshwa. Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
And then let's continue the next verse, 26. 26. The people will curse him who withholds grain. Those who withhold.
Watu watamlaani wanaoshikilia mbegu.
The Mukonobirika people.
Wanaoshikilia mbegu, watu watawalaani,
People will curse them. But the blessing will be on the head of him who sells it.
lakini baraka itakuwa juu ya kichwa cha yule anayepeana.
The blessing. Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Number 2 principle of harvest.
Kanuni ya pili,
You reap more than you sow.
unavuna zaidi ya kile unachokipanda.
You reap more than you sow.
Unavuna zaidi ya kile unachokipanda.
Listen, a single seed can produce an entire harvest.
Sikiza, mbegu moja inaweza zalisha mazao makubwa.
A single seed can produce an entire harvest.
Mbegu moja inaweza leta mavuno makubwa.
Meaning the result is often much larger than the initial effort.
Inamaanisha kwamba matukio ni zaidi ya nguvu iliyowekwa.
Your seed carries in it inherent multiplication.
Mbegu yako inabeba ongezeko iliyo ndani.
The seed has the capacity to multiply.
Mbegu ina uwezo wa kuzidisha.
And now may you supply seed to the sower and bread for food. Supply and multiply the seed you have sown and increase the fruits of your righteousness.
Apeanaye mbegu ya kupanda na chakula kwa mlaji akaweze kuzidisha mbegu ambayo umepanda.
You reap more than you sow. Can I hear your amen?
Unavuna zaidi ya kile ambacho umepanda.
Proverbs chapter 11 and verse 24.
Methali 11:24.
The principles of harvest.
Kanuni za kuvuna.
Lazima tujue, lazima tuelewe, lazima tufahamu kwamba unavuna zaidi ya kile ambacho ulipanda. Proverbs chapter 11 and verse 24.
Methali 11:24.
There's one who scatters, yet increases more. Say, I am the one.
Sema ni mimi.
Say, I am the one confidently.
Sema ni mimi kwa ujasiri.
Sema, I am the one.
Sema ni mimi.
There's one that scatters, yet increases more.
Kuna yule na yule atawanyaye, lakini anazidishwa zaidi.
Amen. And there's one who withholds more than is right.
Na kuna yule anayezuia zaidi ya haki yake.
Hey. Mama, there's one who withholds more than is right, but leads to poverty.
Kuna yule azuiaye haki lakini huelekea uhitaji.
Say, that is not my portion.
Sema hiyo sio sehemu yangu.
That is not my portion.
Sema hiyo sio sehemu yangu.
I am a generous giver.
Mimi mtoaji mkarimu.
I am a generous believer.
Mimi mwamini wa kikarimu.
Praise the name of Jesus Christ. Number 3 principle, you reap in a different season than you sow.
Kanuni ya tatu, unavuna kwa majira tofauti na yale uliyopanda.
The season of sowing is different from the season of reaping.
Majira ya kupanda ni tofauti na majira ya kuvuna.
Hallelujah.
Haleluya.
There's a difference between planting and harvesting.
Kuna tofauti kati ya kupanda na kuvuna.
Harvest does not follow immediately.
Mavuno hayafuati saa hiyo.
And that is why in Genesis 8 and verse 20 to 22,
Ndiposa katika Mwanzo 8:20-22
seed time harvest.
kuna wakati wa kupanda na majira ya kuvuna.
You reap in a different season. Is that true?
Unavuna kwa majira tofauti. Je, ni kweli?
What you're sowing in your children, you will not reap that day.
Unapopanda kwa watoto wako hauvuni saa hiyo.
You will begin to see the fruit after many years.
Utaanza kuona matunda baada ya miaka mingi.
So you reap in a different season
Kwa hivyo unavuna kwa majira tofauti kando na yale uliyopanda.
than you sow. What we are seeing today in Lighthouse is what we planted 10, 15 years ago.
Kile tunaona siku ya leo Lighthouse ni kile tulipanda miaka 15 iliyopita.
And now we can see the fruit.
Na sasa tunaweza ona matunda.
And now we can see the fruit.
Na sasa tunaweza ona matunda.
Can I hear your amen?
Nisikie amina yako.
There are seasons of harvest.
Kuna majira ya kuvuna.
There are seasons of harvest.
Kuna majira ya kuvuna.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
And you will reap if you do not faint.
Na utavuna ikiwa hautazimia moyo.
Seed time harvest. Can you say?
Majira time harvest.
Seed time harvest. Tuseme tena.
Seed time harvest.
Rudia tena.
Seed time harvest.
So wale, na inategemea ni seed gani. Kama ni ya maragwe ni miezi ngapi?
Tatu.
Kama ni ya maembe ni miaka ngapi? Mbili? No. Unless kama ni grafted. Avocado ni zaidi hata ya 5 to 10 to I don't know. So inategemea ulipanda mbegu gani.
Wengine wanataka kupanda mbegu na waone after 1 week. Ndio unaonanga watu wanaenda kufukua. Oh, Mungu hajajibu maombi yangu. Wait. Seed, time, harvest. Can we say it again? Seed, time, harvest. So you reap in a different season than you sow.
Kwa hivyo unavuna majira tofauti kando na ile uliyopanda.
Number four.
Ya nne, kanuni ya nne,
Number four principle. You reap in proportion to what you sow.
unavuna kiwango ulichopanda.
Ndio. You reap in proportion to what you sow.
Unavuna kiwango ulichopanda.
The amount of your harvest is directly related to the amount you sow.
Kiwango unachokivuna kiko sawasawa na mbegu uliyopanda.
Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
We unapanda eka moja na unataka kuvuna gunia 50 bags. It can't be. Lazima upande mbegu nyingi ndio uvune mingi. Panda your time. Panda your gift. Sow your gift. Sow your time. Sow your resources. Hallelujah.
Amen.
And you will experience a bumper harvest. You reap in proportion to what you sow.
Unavuna sawasawa na kile ulichopanda.
2 Corinthians chapter 9 and verse 6.
Wakorintho wa pili 9:6.
But this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly. That is a principle in the word of God.
Lakini nasema apandaye hapa anavuna hapa.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja kanisa?
He who sows what? Sparingly. Sparingly.
Anayepanda hapa
Sparingly. You don't want to commit your time to your marriage. You don't want to commit sufficient time for your children. You don't want to commit sufficient time for your business. You will reap sparingly.
utavuna haba.
As a student, you spend time studying.
Kama mwanafunzi unakaa ukisoma, chukua muda wa kusoma.
A lot of time studying. If you don't want to fail, do nothing.
Kama unataka kuanguka mtihani usifanye chochote.
But if you want to pass, invest sufficient time.
Lakini ikiwa unataka kufaulu, weka muda unaostahili.
Sisi wote tusome wapendwa. But this I say, 1, 2, 3, go. But this I say, he who sows sparingly will also speak, and he who sows bountifully will also reap bountifully. Say, that is my portion.
Sema hiyo ni sehemu yangu.
I sow bountifully and I reap bountifully.
Sema nitapanda kwa ukarimu na nitavuna kwa ukarimu.
Principle number 5.
Kanuni ya 5.
Reaping a good harvest requires perseverance.
Kupata mavuno mazuri inastahili ustahimilivu.
Uvumilivu, ustahimilivu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wewe wacha kutamani vitu vya wenyewe. Watu wamewekeza time. Wamewekeza rasilimali. Wewe pia ekeza. Na ustahimili. Na ungoje. Hakuna kitu ngumu, hakuna kitu painful kama kungojea. Hallelujah. Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
So you require patience,
Kwa hivyo unahitaji subira,
perseverance in order to reap a good harvest.
uvumilivu, ili ukapate mavuno mazuri.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
A good harvest requires continuous effort.
Mavuno mazuri yanahitaji nguvu zinazoendelea.
Requires continuous effort.
Inahitaji uweke nguvu kila mara,
Care,
kuchunga,
persistence
kukaa pale pale,
to overcome the spirit of fainting
kuweza kushinda roho ya kuzimia
and opposition.
na kuweza kushinda kupingwa.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja?
Number 6.
Jambo la sita, kanuni ya sita.
The harvest is as a result of the seeds you sow. The harvest is a result of the seeds of others.
Mavuno ni matukio ya mbegu ya wengine.
Sometimes we harvest where we've not sown.
Wakati mwingine tunavuna mahali ambapo hatujapanda.
Your harvest is as a result of the seeds of others.
Mavuno yako ni kama matukio ya mbegu ya watu wengine.
Someone is here today because His mother, his father prayed.
Mtu mwingine ako hapa kwa maana mama yake ama baba yake waliomba.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Someone stood in the gap for you.
Mtu alisimama kwenye pengo kwako.
So you've entered into the labors of others.
Kwa hivyo umeingia katika nguvu ama kazi ya watu wengine.
There are people that have gone ahead of you.
Kuna watu ambao wamekutangulia.
There are people that laid the foundation for you.
Kuna watu waliweka misingi kwa ajili yako.
And you're here today because you're building on someone's foundation.
Na uko hapa kwa maana unajenga kwa msingi ya mtu mwingine.
You're thriving today because of someone's success.
Una ufanisi leo kwa sababu ya ufanisi wa mtu mwingine.
You are succeeding today because of someone's tears.
Unafaulu leo kwa sababu ya machozi ya mtu mwingine.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
You are where you are today because of someone's labor.
Uko mahala ulipo siku ya leo kwa sababu ya nguvu ya mtu mwingine.
We often enter into and benefit from the labor and the sowing of those who came before us.
Kila mara tunaingia katika kuvuna kazi ya watu waliotutangulia.
It can be both positive or negative.
Inaweza kuwa ni ya kuinua ama ni ya kuondoa.
Wengine tuna harvest kile ambacho baba zetu ama wazazi wetu walifanya kibaya. All right? So it can be either positive or negative.
Inaweza kuwa mbaya ama nzuri.
Jesus said in John chapter 4 and verse 37 to 38,
Yesu alisema katika Yohana 4:37-38.
for in this saying is true. 4:37 to 38.
4:37 hadi 38.
For in this the saying is true.
Kwa haya msemo ni kweli.
One sows and another reaps. Is that true?
Mmoja anapanda na mwingine anavuna.
Next verse.
Mstari unaofuata.
I sent you to reap that for which you have not labored.
Niliwatuma kuvuna kile ambacho hamkutendea kazi.
Others have labored, and you have entered into their labor.
Wengine wametenda kazi na nyinyi mmeingia katika kazi yao.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Principle number 7.
Kanuni ya 7.
You must seize the opportunity.
Ni lazima upate fursa, uteke fursa.
Uteke, uteke. You must seize the opportunity.
Ni lazima uteke fursa.
Every harvest is not permanent.
Kila mavuno hayadumu.
If you leave your harvest, your harvest will rot.
Ukiacha mavuno yako yataoza.
Harvest time is a season you must seize.
Wakati wa kuvuna ni majira ambayo lazima uyategee.
Harvest window is not permanent.
Dirisha la mavuno sio la kudumu.
You must know timing.
Lazima ujue wakati.
Ujue huu ni wakati wangu wa kuvuna. Huu ni wakati wangu wa kunyakua baraka zangu. Lazima ujue timings. Unajua ile bubble gum, bubble gum, number 28. I went for a walk. And so you need to know when to enter.
Ni lazima ujue ni wakati gani wa kuingia.
You need to know when to jump in.
Ni lazima ujue ni wakati gani wa kuruka ndani.
Lest you miss your timing.
Usipoteze majira yako.
Lest you lose your harvest.
Usipoteze mavuno yako.
You will not lose your harvest.
Hautapoteza mavuno yako.
Wandugu mnanisikia? Wandugu mnanisikia? Wadada mnanisikia? Wenye hamjaoa ama kuolewa, know the timing.
Jua wakati.
Comes to stir up the water.
Kuna wakati malaika anakuja kutibua maji.
You must know the timing, lest you miss out on God.
Ni lazima ujue usimkose Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mumenipata hapo? Mubarikiwe sana wandugu ambao mjaoa na kuolewa, know the timing.
Jua wakati.
Seize the opportunity.
Teka fursa.
Number 8.
Jambo la 8, kanuni ya 8, kanuni ya 8.
Principle number 8. A seed must die to itself.
Mbegu lazima ife.
It must die and be buried before it can multiply.
Ni lazima ife na izikwe kabla izidishwe.
And Jesus said in John chapter 12 and verse 22 to 32,
Na Yesu anasema katika Yohana
a seed must die.
12:28-32, mbegu, Yohana 12:22,
John chapter 12, 22. A seed must die.
mbegu lazima ife.
A seed must be buried in the ground in order to grow.
Mbegu lazima iwekwe kwenye ardhi ndiposa ikaweze kukua.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
He says, unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed.
Hadi pale ngano inapoenda kwenye ardhi itabaki tu mbegu.
So the seed must be planted and it must die.
Kwa hivyo mbegu lazima ipandwe na ife.
So when you are through planting your seed, keep watering with thanksgiving and praise.
Na baada ya kupanda mbegu uendelee kumwagilia maji kwa kusifu na kushukuru.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Keep giving thanksgiving to God.
Endelea kumshukuru Mungu.
Continue praising God for your business, for your children, for your family, for your pastor, for your church.
Endelea kumsifu Mungu kwa biashara yako, kwa watoto wako, kwa jamii yako, kwa mchungaji wako, kwa kanisa lako.
Keep watering your seeds with thanksgiving and praise.
Endelea kutia maji mbegu yako kwa sifa na shukurani.
Plant your seed and keep praising God.
Panda mbegu yako na uendelee kumsifu Mungu.
Let God give the increase.
Wacha Mungu azidishe.
Allow God to multiply your seed.
Ruhusu Mungu akazidishe mbegu yako.
But if you begin to murmur and to complain,
Lakini ukianza kulalamika,
you're destroying the seeds you planted.
unaharibu mbegu uliyopanda.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja?
A seed must be planted.
Mbegu lazima ipandwe.
A seed must be buried into the ground.
Mbegu lazima iwekwe kwenye ardhi.
So your work is to continue to praise and to give thanks.
Kwa hivyo kazi yako ni kuendelea kusifu na kushukuru.
Finally, principle number 9.
Ya mwisho ni ya 9.
You must continue, you must keep sowing for the next season.
Ni lazima uendelee kupanda kwa ajili ya majira mengine.
Ndio kuna watu wanasema, hii kazi nimefanya nimemaliza. Lazima usow for the next season
Ni lazima upande kwa majira yanayofuata,
ili upate the next harvest.
ndiposa ukapate mavuno yanayofuata.
Are we together?
Amen.
You must sow for the next. Si hata wakulima nyinyi mko hapo Uasin Gishu. So wanapanda, wanavuna, wanaweka mbegu for the next season. Hawasemi, this year I really harvested. I have many sacks of maize, 1, 2,000. And so they relax. No, they must go back to the field and plant again for the next season.
Ni lazima warudi kwenye mashamba wapande tena kwa ajili ya majira mengine.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You must continue to sow for the next season.
Ni lazima uendelee kupanda kwa ajili ya majira mengine.
Now, Jesus gives us a parable in Luke chapter 12 and verse 21 about a rich fool.
Yesu anatupa maneno haya katika Luka kuhusu tajiri mpumbavu.
Luke chapter 12 and verse 21. So is he who lays up treasure for himself. Mnaona hiyo? And is not rich toward God. Hoarding is greed.
Akishikilia.
Kujiwekea vitu ni tamaa. He who lays up treasure for himself and is not rich toward God. Mungu anatubariki tuwe baraka kwa wengine. Aliinua Abraham. He blessed Abraham to be a blessing to his generation.
Alimbariki Ibrahimu awe baraka kwa kizazi chake.
So whoever holds, keeps to himself, is not rich toward God.
Kwa hivyo anayeshikilia, anajiwekea mwenyewe. Yeye si tajiri kwa Mungu.
Menipata? Kama Mungu amekubariki na vitu, bariki wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuwa baraka kwa mtu. Add value to someone.
Ongezea mtu mwingine.
Praise the name of Jesus Christ.
Amen.
Support someone.
Msimamishe mtu mwingine.
Plant into someone's life.
Panda kwa maisha ya mtu mwingine.
Whoever holds is not rich towards God, is rich to himself.
Anayejiwekea nafsi yake, yeye ajitajirishi kwa Mungu.
God gives us seed to be sowers so that we become sowers,
Mungu anatupa mbegu ili tukaweze kupanda, sio kushikilia.
not hoarders. Are we together?
Je, tuko pamoja?
Like seed, hoarding blessings turn sour if they are not used.
Ukishikilia baraka zinaharibika kama hazitumiki.
Are we together? Kama utavuna mahindi useme na ngoja na ngoja na ngoja na ngoja na ngoja bei iende mzuri, hiyo bei yenye wamepeana ya kwanza peana haraka. Hiyo bei ya kwanza hiyo utangoja. Kama sasa wamepeana ngapi? 35.
Come on, 18, see 18, 28.
28,
Saini 28 marketplace. Market price.
31,
31, 28, huko Kapseret, huko ni nini? Kipkenyo ni 28. Huko ni ngapi?
31.
Huko Uasin Gishu ya huko ni 31. So 31 peana. Utangoja utapeana na 2000. I'm not prophesying, I'm just saying. I'm just saying.
Sitabiri, nasema tu.
We are not hoarders.
Sisi si washikiliaji.
We are sowers.
Sisi ni wapanzi.
Hoard ni kule kuhoard. Mnajua kuhoard? Kuweka, kuweka, kuweka.
Kujiwekea.
Kuna wamama hapa wako na nguo walivaa wakiwa 18 years. 18 years. Bado wako nayo. Na anasema ninangoja nikonde. You will not konda oh. You will not. Hati hizi masufuria zangu nilipewa siku ya harusi. Wacha niweke nitapatia mtoto ya. Nguo ya harusi. Nguo yenye ilikuwa ya harusi. Yenye alivaa kwa harusi. Anasema wacha niweke msichana yangu. Ata your daughter will tell you that is out of fashion. Imekuwa obsolete. Imekuwa irrelevant. Fashion has come and has gone. So we are sowers, not hoarders.
Haina dhamana tena. Sisi ni wapanzi, sio watu wa kujiwekea.
Are we together, church?
Je, tuko pamoja?
Your blessings, if you continue hoarding them, they become sour.
Baraka zako ukiendelea kuzishikilia zinachacha.
Hallelujah.
Haleluya.
Your blessings should continue flowing.
Baraka zako lazima zitembee.
The Dead Sea is dead because it does not outflow. Dead Sea is dead
Bahari iliyokufa imekufa kwa sababu haitoki.
because there's no outlet. There's no outlet.
Haina mahali pa kutokea.
God wants us to be generous on all occasions.
Mungu anataka tuwe wakarimu kama majira yote, katika nyakati zote.
All occasions. And he promises that the generous man will prosper.
Na anaahidi ya kwamba yule mkarimu atafanikiwa.
It is part of God's plan that we assist others.
Ni mpango wa Mungu ya kwamba tuwasaidie wengine, tuwabariki wengine.
We bless others. Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Listen to this.
Sikiza hii.
Keys to harvest.
Funguo za kuvuna, za mavuno.
Keys to harvest.
Funguo za kuvuna.
One is seed.
Ya kwanza ni mbegu.
You must have a seed.
Ni lazima uwe na mbegu.
Do not be deceived. God is not mocked.
Usidanganyike. Mungu hadhihakiwa.
Whatsoever a man sows, he will also reap.
Chochote mtu apandacho ndicho atakachovuna.
If he sows to his flesh, he will reap flesh. He will reap corruption.
Anapopanda kwa mwili atavuna uharibifu.
But he who sows in the spirit will reap, will of the spirit reap everlasting life.
Lakini anayepanda kwa roho atavuna uzima wa milele.
Key number one to harvest,
Ufunguo wa kwanza wa mavuno ni mbegu.
seed. You cannot talk about harvest without talking about seed.
Hauwezi kuongea kuhusu mavuno bila kuongea kuhusu mbegu.
Your harvest is determined by the seeds you sow.
Mavuno yako yanadhihirishwa na mbegu unazopanda.
Now, this man of God said, the seed that leaves your hand never leaves your life.
Huyu mtu wa Mungu anasema mbegu inayotoka kwa mkono wako haitoki katika maisha yako,
It enters your future where it multiplies.
inaingia katika usoni wako ikiwa imezidishwa.
End of quote, Mike Murdock.
Mike Murdock. Haya ni maneno ya Mike Murdock.
The seed that leaves your hand
Mbegu inayotoka mkononi mwako haitoki maishani mwako,
never leaves your life. All right? It enters your future
inaingia katika usoni wako mahali ambapo inazidishwa.
where it multiplies. So your seed has no value in your store
Kwa hivyo mbegu yako haina dhamana kwenye ghala ama kwenye mkono wako.
or in your hand. You must release your seed.
Ni lazima uachilie mbegu yako.
The value of a seed is when it is released into the field or into the ground.
Udhamana wa mbegu ni wakati inapoachiliwa kwenye shamba.
Hallelujah.
Haleluya.
A seed is something that you start your future with.
Mbegu ni kitu ambacho unaanza usoni wako nacho.
A seed is a tiny object with a great future.
Mbegu ni kitu kidogo sana ambacho kina usoni mkubwa sana.
Your seed begins your future.
Mbegu yako inaanzisha maisha yako ya baadaye.
Jesus died alone
Yesu alikufa peke yake pale msalabani.
at the cross. And now We have many children of God in the kingdom.
Na sasa tuna wana wengi wa Mungu kwenye ufalme.
One man died to bring us salvation.
Mtu mmoja alikufa kuweza kutuletea wokovu.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
A seed has a beginning.
Mbegu ina mwanzo.
A seed is something you start your future with.
Mbegu ni kitu unachoanzisha usoni wako nacho.
It is the door to your future.
Ni mlango wa usoni wako.
It is the key to your great future.
Ni kifunguo ya usoni ulio mkuu.
And you have many seeds in your possession.
Na una mbegu nyingi sana unazo.
You are a warehouse of seeds.
Wewe ni ghala la mbegu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Una mbegu nyingi sana kwa mikono yako. Ni ile tu hujatambua. Your gift, kipawa chako ama talanta yako ni mbegu yako. Itakuletea mavuno. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndani ya hiyo seed kuna kampuni. Ndani ya hiyo seed kuna shule, school. Ndani ya hiyo seed kuna institution. Are we together? Ndani ya hiyo seed kuna generation. Seed inaashiria beginning. Praise the name of Jesus.
Amen.
And that is why God asked Moses, what do you have in your hand?
Ndiposa Mungu akamuuliza Musa, una nini mkononi?
What you have in your possession
Kile ulicho nacho mkononi
has the power to begin your future.
kina uwezo wa kuanzisha maisha yako ya baadaye.
And Moses said, I have a rod.
Musa akasema nina fimbo.
And that same rod Moses used to deliver the children of Israel.
Na hiyo fimbo Musa akaitumia kuweza kuwakomboa wana wa Israeli.
Listen, you are not broke.
Sikiza, wewe si fukara,
Hujaishiwa.
haujaishiwa.
You are not broke.
Wewe haujaishiwa.
Say, I have a seed.
Sema nina mbegu.
A seed inaweza kuwa an idea. An idea tu yenye itakujengea kampuni, itakujengea biashara kubwa. An idea yenye utakuwa sought after. Sought after. M-Pesa ni idea ya mtu. Naona vile M-Pesa imekuwa baraka kwa nchi yetu ya Kenya. Hata nchi zingine za ng'ambo zinashangaanga, how can you wire money from your phone to another phone? Hiyo ilikuwa idea ya mtu. Ilikuwa seed yenye Mungu alipanda kwa mawazo ya mtu na ikamletea harvest. Do you have a seed?
Je, una mbegu?
The widow of Zarephath akasema, sina chochote. Niko tu na unga na mafuta. Nipike, nile na mtoto wangu na nife. Elijah the prophet akamwambia, niletee. Nipikie kwanza. Kishapika basi nile, alafu hiyo ingine Mungu ataongeza. Ilifanyika ama haikufanyika? Kile ambacho uko nayo usipuuze. Okay? Don't downplay what you are carrying.
Usipuuze unachokibeba.
Don't downplay your seed. It has the capacity to multiply.
Usipuuze mbegu yako. Ina uwezo wa kuzidisha.
Can I hear your amen?
Nisikie amina yako.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Your knowledge, your skill, your gift, your money.
Hekima yako, kipawa chako,
I'm mentioning seeds. Your time, your words, your thoughts, your actions.
wakati wako, mawazo yako, vitendo vyako, hiyo ni mbegu.
Those are seeds. Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Number two, key to harvest is time and season.
Ya pili, ufunguo mwingine ni wakati na majira.
Your harvest is determined or controlled by time and season.
Mavuno yako yanaelekezwa na wakati na majira.
There is a time for every harvest.
Kuna wakati wa kila mavuno.
And Jesus said in John chapter 4 and verse 35,
Na Yesu akasema katika Yohana 4:25.
do you not say there are still 4 months and then comes the harvest? Behold, I say to you, lift up your eyes and look at the fields, for they are already white for harvest. So there is time for harvest.
Kwa hivyo kuna wakati wa mavuno.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So every field in your life, every field in your life, be it relationships, Sehemu zote za maisha yako,
Kwa hivyo Kila sehemu katika maisha yako iwe mahusiano.
maeneo yote ya maisha yako, iwe mahusiano, iwe huduma, iwe ndoto zako, iwe matumaini, matarajio yako, ujue kwamba hizo ni fields na siku zote zinapitia seasons ya sowing and reaping. So you have to be sensitive. Examine your fields,
Ni lazima uwe makini kuona nyakati zako,
because times and seasons of harvest come in the right time.
kwa sababu wakati na majira ya mavuno huja wakati unaofaa.
Number 3 key to harvest:
Ufunguo wa tatu, kupanda
soil. Every seed
mchanga. Kila mbegu
germinates or grows in an environment.
inakuwa ama inamea katika mazingira.
Sikia mpendwa, kila mbegu lazima ikue na mazingira. Si kila mahali unapanda mbegu yako. Are we together? Praise the name of Jesus Christ. Si kila mahali mbegu inapandwa. Kuna specific environments, specific fields penye mbegu inapandwa.
Kuna mazingira maalum, mazingira ambapo mbegu inaweza pandwa.
Listen, umuhimu wa mbegu yako inalingana na mchanga. The quality of the soil affects your seed.
Dhamana ya mchanga inaathiri mbegu yako.
Specific seed grow in specific soil or environment.
Mbegu fulani inakuwa katika mchanga fulani ama mazingira fulani.
Listen, some seeds grow in water, true or false?
Mbegu zingine zinamea kwa maji. Je, ni kweli?
Kuna mbegu inamea kwa maji, kuna mbegu inamea kwa mchanga, kuna mbegu inamea kwa changarawe. So mbegu yenye inamea kwa maji haiwezi ikamea kwa mchanga. Alright? So kuna watu wame waste seeds yao. Hawajui mchanga gani ama udongo gani ama ardhi gani inafaa mbegu yao. Wewe unapoteza your wisdom kwa ku encourage ama ku cancel watu wenye hawana haja na your wisdom. You're wasting your seeds.
Unapoteza mbegu zako.
Are we together?
Amen.
The quality of the soil affects the seed.
Dhamana ya udongo wako inaathiri mbegu.
So you must identify the right soil to sow your seed.
Kwa hivyo ni lazima utambue mchanga mzuri wa kuweka mbegu zako.
The right ministry, the right friendships, right people, right church.
Huduma iliyo sawa, urafiki ulio sawa, watu walio sawa, kanisa iliyo sawa.
Kwa sababu kuna wengine walienda, I'm sorry to say, makanisa mengine ikaua ndoto zao, wakapoteza familia. Walienda wakiwa husband and wife, wamerudi wametengana kwa sababu wameambiwa mambo ambayo si doctrine, si sound doctrine. Kwa hivyo kuna mahali mbegu yako ita thrive na kuna mahali ambapo mbegu yako itakuwa choked. Are we together? So si kila mahali unapanda mbegu yako. Lazima ujue environment ambayo inafaa mbegu yako. Can I hear your amen?
Amen.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Jesus took importance,
Yesu alichukua maana.
taught the importance, sorry, of observing the right soil.
Alifunza umaana wa kujua mchanga ulio sawa.
That is why Jesus never wasted his time persuading the Pharisees.
Ndiposa Yesu hakuharibu muda wake akifuata Wafarisayo.
He never wasted his time.
Hakupoteza muda wake.
Never. He had no time for the Pharisees.
Hakuwa na wakati wao.
He had time for the poor.
Alikuwa na wakati wa maskini.
He had time for the multitude that was following him.
Alikuwa na wakati wa kusanyiko iliyokuwa linamfuata.
He didn't have time for the Pharisees because the Pharisees were always criticizing him,
Hakuwa na wakati wa Mafarisayo. Kwa maana Mafarisayo walikuwa wanamkashifu tu wakipata makosa.
finding fault. Don't go to environments Where they're always finding fault in your life.
Usiende katika mazingira ambayo wanapata makosa tu kwako.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together? Oh, you said wrong. Oh, you did this. Oh, don't go to such people.
Usiende kwa watu kama hao wanaokukosoa tu.
Jesus went to places he was welcomed.
Yesu alienda mahala alipokaribishwa.
He went to places he was celebrated.
Alienda mahala aliposherekewa.
He went to places he was honored.
Alienda mahala alipoheshimiwa.
Wacha kwenda kwingine penye watu wakikuona wanakata kona. Ama wanaamka moja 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 na wanaenda. Usiwahi enda huko tena. Usiwahi enda huko tena. Hawa ni watu hawaoni chochote kizuri katika maisha yako. And that is not the right soil. That's not the right soil. Si kila mahali una sow your financial seed.
Huo sio mchanga ulio sawa.
Si kila ministry una sow your financial seed. Are we together? Not every ministry.
Sio kila huduma.
Wengine wamepanda kwa such ministries, wamepoteza pesa yao. Pesa yao ni kama inaingia kwa shimo kwa sababu madhabahu ya hiyo huduma ni najisi. You have to be very careful. You must qualify the soil of your seed.
Ni lazima uchunge sana dhamana ya mchanga ya mbegu yako.
Praise the name of Jesus Christ.
Jina la Bwana lisifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 4, ama namba ngapi as I finish?
Nne.
Faith, hope and patience
Imani, tumaini na subira
is key to your harvest.
ni kifunguo ya mavuno yako.
You must have faith, must have hope, and you must be patient
Lazima uwe na imani, lazima uwe na tumaini, na lazima uwe na subira
to realize your harvest.
kuweza kupata mavuno yako.
James chapter 5 and verse 7 to 8.
Yakobo 5:7-8, 7 hadi 8.
The Bible says, therefore, be patient,
Biblia inasema, kwa hivyo kuweni na subira ndugu
brethren, until the coming of the Lord.
hadi kurudi kwake Bwana.
See how the farmer waits for the precious fruit of the earth, waiting patiently for it until it receives the early and the latter rain. Verse 8, you also be patient. You also be what? Patient.
Pia kuweni na subira.
Establish your hearts for the coming of the Lord. Let us all stand.
Mthibitishe mioyo yenu kwa kuja kwa Bwana.
Thank you, Jesus.
Tusimame kwa miguu yetu.
Hallelujah. Oh, we give you praise.
Tunakupa sifa.
Oh, we glorify your holy name.
Tukuza jina lako.
Oh, we bless you, Lord, the Lord of harvest, the Lord of harvest, the Lord of harvest, the Lord of harvest.
Tunakubariki Bwana, Bwana wa mavuno. Bwana wa mavuno. Bwana wa mavuno. Bwana wa mavuno.
We position our lives. We position ourselves in faith
Tunajiandaa, tunajiweka tayari kwa imani
to receive our bumper harvest.
kupokea mavuno yetu tena.
I want you to lift up your hands to the Lord and ask God to release your harvest.
Nataka uinue mikono yako juu na muulize Mungu aachilie mavuno yako.
All this time you've been planting, all this time you've been sowing, you must experience your harvest.
Wakati huu wote umekuwa ukipanda, wakati wote umekuwa ukipanda, ni lazima upokee mavuno yako.
Lift up your voice and begin to pray.
Inua sauti yako, kaanze kuomba.
I take delivery of my harvest.
Ninachukua mavuno yangu.
Anything that wants to stop my harvest,
Chochote kinachotaka kuzuia mavuno yangu ninakikemea.
I rebuke it. I seize the opportunity for my harvest. Lift up your voice and pray.
Ninachukua fursa ya mavuno yako.
Pray, pray.
Inua sauti yako uombe.
Pray for your harvest.
Ombea mavuno yako.
Pray to the God of harvest.
Omba kwa Mungu mwenye mavuno.
Oh, hallelujah. Sharada Bazaar. Destroy any destroyer of your harvest.
Haribu kila mharibifu wa mavuno yako.
Pull out every tear, every weed
Ng'oa kila magugu
that wants to destroy your harvest.
ambaye anataka kuharibu mavuno yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ, root it out by the Spirit of the living God.
Ing'oe kwa Roho wa Mungu.
Your harvest will not be destroyed.
Mavuno yako hayataharibiwa.
Your harvest will not be stolen.
Mavuno yako hayataibiwa.
Your harvest will come in the right season.
Mavuno yako yatakuja kwa majira sawa sawa.
Lift up your voice and claim your harvest in the name of Jesus.
Inua sauti yako, kadai mavuno yako katika jina la Yesu.
Oh, Rakatabalada Bazaya.
Hallelujah.
Rikatola Bahanda la Mazaya. Rikatabalade Sita la Bahanda la Mazaya. Father, we claim our harvest in the name of Jesus Christ. We rebuke Every destroyer. We tear down everything that may want to destroy our harvest in the name of Jesus Christ. Father, we release the harvest of souls. In the name of the Lord, we claim souls. We possess souls into the kingdom of God in the name of Jesus. Oh, Lord of harvest, bring souls into the kingdom. Thank you, my Father.